Iyo Mana yo dusenga irakomeye. Iyo Mana yo dusenga irakomeye. Iyo Mana itegereza amaso. Iyo Mana yo dusenga irakomeye. Iyo Mana. Iyo Mana.
Tulie tu. Tunazo asante nyingi mbele zako jioni ya leo, wakati wa jua kupunga. Na wakati wa jua kupunga, Biblia inatushuhudia namna Danieli alivyokuwa akienda kujihudhurisha katika nyumba ile aliyokuwa akiishi. Maana yeye kwa siku tatu, kila siku alikuwa anaomba mara tatu. Wakati alivyoweza kusikia habari ya kwamba sasa maandiko yametiwa muhuri wa Danieli kukamatwa na kutupwa kwenye tundu la simba, na tena kilikokuwa ikifika masaa kama ya jua kupunga, ndio masaa alikuwa akifungulia madirisha na kuendelea kuomba, na hata watu wakawa wanakuja kusikiliza naomba Mungu nani. Lakini tunaona hata wakina Meshaki walifanya hivyo. Tazama hata na Kornelio, mtu kabisa kumjua Mungu naye alifanya hivyo. Lakini Petro na Yohana nao walifanya hivyo, mpaka ukawafanyia muujiza wa ajabu kabisa uliokwenda kuwashangaza watu kwa ajili ya yule kiwete aliyekuwa akiletwa kwenye mlango ule wa uzuri. Petro na Yohana akiwa amejazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, nao wakaweza kufanya muujiza mkubwa ukawashangaza watu. Na sisi watoto wako Bwana tumekuja mbele zako, ambapo masaa ya kupunga Biblia inaeleza ilikuwa saa 9, lakini tazama sisi tumekuja saa 10 kwa ajili ya ratiba ambazo Bwana ziliwekwa. Ili Mungu tunaendelea kunyenyekea kuomba rehema na msamaha. Tuna vitu vingi ambavyo Bwana tunatenda na kufanya visivyostahili. Na we Mungu, tazama Paulo alivyofika kwa Timotheo, na Timotheo akatoa habari kwa ajili ya Tito awe kielelezo. Na vijana tunahitaji kuwa vielelezo Bwana. Tunahitaji msaada wako Bwana Yesu kwa ibada hii. Roho wako Mtakatifu ajifunue na Roho Mtakatifu atawale. Mimi niliyesimama mbele zako na mbele za vijana hawa, Mungu nahitaji ukanifunike kwa utukufu wako. Na neno hili walijua na kuliamini ni la kwako na si la kwangu. Na sauti itokayo katika kinywa hiki Bwana iwe ya kwako. Maana umesema sisi ni mawakili, tunawakilisha siri za Kristo. Nami nimesimama mbele zako kwa kibali hiki Bwana, na jina lako litukuzwe na ufalme ukaonekane. Wasaidie na wale ambao wako njiani, wote wasaidie Bwana, ili wote tupate kuja na kukusanyika na kusikia neno, katika jina la Yesu ule Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tukae. Cha kwanza uwe na kifaa kinachoitwa nini? Biblia. Hicho ndicho kifaa cha kwanza. Na ndani ya Biblia ndiko kuliko na nini? Ndiko kuliko na neno. Ndipo nasema kwamba ni jinsi gani kijana isafishe njia yake. Kwanza moja, uwe na neno linaloitwa kutii. Ukitoka kwenye kutii sasa ndipo fanyeje? Ulifuate nini? Neno la Mungu. Na kulifuata neno la Mungu maana yake ni kukubali kutembea katika hayo maelekezo ya neno. Maana neno limetupa dira namna tunavyoweza kutembea na namna tunavyoweza tukafika mbinguni tukamwona Yesu. Neno ndio linatupa dira ya kutembea maisha ya hapa duniani, namna tunavyotembea hata tufike wapi? Tufike mbinguni. Kuna utaratibu. Ndio maana akasema kwamba, anasema ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Moja, kutii, akilifuata neno la nani? Neno la Mungu. Yaani la kwanza lazima utii kwanza lile neno linavyokuelekeza kuishi. Usipotii huwezi kufuata neno. Na ndio maana kwa sababu ya watu hawataki kutii neno na kulifuata, ndio maana makanisa ya leo yamekuwa ni miozo kabisa. Makanisa yamepoteza ushuhuda. Kwa sababu gani? Watu wako tayari kuja waonekane kwenye ibada, lakini utii wa kumtii Mungu na kushika neno la Mungu na kulifuata hawana. Na ndio maana kuta makanisani yamejaa maovu ya takataka za kila namna za watu kutoka kulitii neno. Na haya ndio yametoka huko, yameingia ndani yenu vijana. Tunabaki kwamba huyu ni kijana, kumbe tuna kijana, tuna baba. Manishimo. Unabaki unaitwa kwamba tuna binti, hatuna binti, tuna mama. Kwa sababu gani? Neno la Kristo hawajalifuata na wala hawajalitii. Lakini neno la Mungu ukilitii na kulifuata, wewe utakuwa ni binti mpaka utakapoolewa. Wewe utakuwa kijana mpaka utakapooa. Lakini kwa sababu hujalitii neno la Mungu, tunabaki tunakuona kwamba wewe ni binti. Kwa sababu bado unatoka ndani ya kwa baba, unaishi kwa baba, lakini ndani yako hakuna ubinti. Umebaki na nini? Na wanawake. Sasa binti ana miaka Neno la Mungu. Na matokeo yake nini? Si aibu. Na tena kuna kitu kinachoniumiza, mabinti mmefika mahali hata mazingira ya nyumbani kwenu hamuyajui, hamuyaangalii. Wazazi wako wanateseka, mtoto huyu namlaza wapi? Mpaka kumlaza kwenye ni mgogoro, kula ni mgogoro, halafu mwingine anakuletea mzigo mwingine, kwa sababu hatujalitii neno la Mungu na kulifuata. Sasa nasema hakuna njia nyingine ambayo binti au kijana anayoweza kabisa kufanya maisha yake yapate kuwa na ushuhuda, ni kulishika neno la Mungu na neno la Kristo, neno la nani? La Kristo likaingia ndani yako, ukalitii hilo neno na ukalifuata, hutaweza kuitwa mzinzi hata siku moja itatokea. Kwa sababu gani? Lile neno kazi yake ni kutengeneza hofu ya kuogopa dhambi. Lakini kwa sababu neno la Mungu hatunalo ndani yetu, tunajendea tu kama dada yangu. Hakuna njia nyingine ambayo kijana anaweza akaisafisha njia yake ikaonekana ni nzuri hata mbinguni na kwa wanadamu, ni kulitii neno na kufanyaje? Na kulifuata peke yake. Hakuna njia nyingine. Hebu usome mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Unasema, basi ndugu zangu
Ehe. Ehe.
wapendwa wangu, ninawaonea shauku, furaha yangu na taji yangu.
Eh. Eh. Ehe. Eh.
Hivyo simameni imara katika Bwana, wapenzi wangu.
Ehe. Asante. Yeye anatuonesha huku na kwa shauku yake na kwa taji yake anasema hivyo, mfanyeje? Kusimama imara. Na huwezi kusimama imara kabisa ukamshinda Ibilisi kama neno la Mungu ndani yako halipo. Hicho kitu hakipo. Ili ushinde dhambi, lazima neno la Mungu likae ndani yako, ndio utashinda nini? Ndio utashinda dhambi. Haitatokea mwanadamu aina yoyote aonekane kushinda dhambi kama neno la Mungu halimo ndani yake. Na ndio maana amesema ni jinsi gani kijana isafishe njia yake. Kijana, ni namna gani unavyoweza kusafisha njia yako? Kijana, lazima ulishike neno la Mungu na kufanyaje? Na kulifuata, ndipo utakaposafisha njia yako, ndipo utaonekana binti aliye mzuri, ndipo utaonekana kijana aliye mzuri, kwa sababu umeliruhusu neno la Kristo likakaa ndani yako, na hilo neno likiingia ndani yako, kazi linalofanya ni kusafisha uchafu wote ulio ndani yako. Ulikuwa unaitwa kahaba, hilo jina litabadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unaitwa kahaba, hilo jina likibadilishwa unaitwaje? Unaitwa mlokole. Hivi hapo kati yenu nani alishapita njiani akamwambia kumbe huyu ni mlokole? Anyoshe mkono. Yaani unajua katika vitu ambavyo vinatufanya tuwezi kupoteza haki yetu na hadhi zetu na heshima zetu, hatujasafisha njia yetu, hatujasafisha njia zetu. Utamwona mtu pale ni mwimbaji mzuri, ni mwimbishaji mzuri, lakini akitoka kwenye lile eneo sio yule aliyekuwa anaimbisha. Na hayo leo yapo ndani ya vijana. Na yote ni kwa sababu gani? Hawajasafisha njia yao na wala hawajalitii neno la nani? Hawajalitii neno la Mungu na kulifuata. Ndio sababu hiyo. Tunaonekana kabisa ni waimbaji wazuri, tunaonekana ni vijana wazuri, lakini ndani yetu hakuna uzuri. Na kinachotusababisha tujulikane ni nini? Ni matendo. Matendo yako ndiyo yanayokuthibitisha kwamba wewe ni mlokole, ila wewe sio nani? Sio mlokole. Na niwaambie, katika vitu ambavyo havina nafasi ya kufichika na kufichwa ni dhambi. Dhambi haifichwi. Yaani dhambi haifanyeje? Haifichwi. Yaani dhambi ikishaingia ndani yako itatokea tu. Itatokea kwa sababu ile ni mbegu inayoota. Dhambi ni mbegu inafanyaje? Inaota. Na unaposikia mtu kabisa anashutumiwa kwa jambo lolote, sio kwamba amefanya leo. Maana Alianzia ndani. Ndani ndiko kunakoanza nini? Ndiko kunakoanza mambo. Maana huku ndani ndilo shamba la hiyo mbegu. Na hiyo mbegu ikishapandwa ndani ya shamba lazima ikifika itafanyaje? Itaota na watu watajua, he, he. Yule jamaa alikuwa anaingia na itoka, kumbe kuna mbegu hii. Yule jamaa alikuwa anaonekana mwimbishaji mzuri, kumbe na mbegu hii. Yule jamaa anaonekana kumbe na tabia hizo. Baada ya ile mbegu iliyo ndani ya hilo shamba itakapotokea. Wakati walipokuwa nalima, nani alijua kama huyu mama alipanda mahindi? Lakini baada ya kuwa mahindi yameanza kuota na kuonekana, alijua alipanda nini?
Mahindi.
Kwa hiyo mbegu nayo ipanda ndani yako ndio itakayokwenda kuota. Na hiyo ndio itakayokutambulisha kwamba wewe ulipanda mbegu gani. Na hiyo yote ni kwa sababu gani? Hatulitii neno la Mungu. Hatuna utii. Na neno la Mungu hatulifuati. Tunanena kama tunavyotaka. Na sasa hivi shetani amejitahidi kutengeneza mambo. Shetani amejitahidi kufanya nini? Amejitahidi kutengeneza mambo. Amejitahidi kutengeneza mambo. Kuja kukuta vijana yaani hivi mlivyo kabisa ni tayo nzuri kabisa, wote mnaonekana mko vizuri. Halafu mbele unakuta unajua fulani akabebesha binti fulani. Hao ni tayo, tayo, tayo.
Amen, amen.
Walifanyaje? Wamebebeshana nini?
Amen.
Mbegu ndani yao imefanyaje? Imeota, imechanua. Kwa hiyo imeonyesha kilicho ndani ya mtu kimefanyaje? Kimeonekana. Na ndio maana Biblia imesema mtu apandavyo ndicho atakachofanyaje? Ndicho atakachovuna.
Atakachovuna.
Huwezi kupanda ukahaba ndani yako ukatakia kwenda kuvuna uzima. Hicho kitu hakipo. Tafakarini maisha yenu. Mlifuate neno. Mlifuate neno la nani?
La Mungu.
Mlifuate neno la Mungu. Neno la Mungu ndio jibu letu la kushinda dhambi. Hatuna njia nyingine ya kushinda dhambi kama neno la Mungu halijakaa ndani yetu. Ndio maana kwa sababu neno la Mungu ndani yetu halimo, ndio maana tunazaa mimba zilizo hazijafika wakati wake. Mtu bado anategemea baba ndio anunue sabuni, baba ndio anunue mafuta, baba ndio apike ule, halafu wewe unaenda kuongeza wengine, halafu utalishwa na nani? Ha? Mabinti mjitahidi. Yaani ninyi mko mnasababisha hata tufe vifo vya ghafla. Unawaza hata niliowazaa. Kwanza sina tena mahali pa kuwalaza niliowazaa. Haya, huyu yuko analia hata kalamu ya shilingi 100 inanishinda, halafu naniongezea mwingine. Eh? Na mwangalia mfumo wa leo. Huyu hapa si tayari alishaanza chekechea. Eh? Huyu sana soma. Haya fikiria sasa. Baba yako na watoto wadogo kama watatu hawa. Na wewe unaweka wa kwako. Huyo baba atakuwa na amani kwenye huu mji? Wala hakimbia na kufa. Kamoja kaha watu waeneza habari za uongo hovyo hovyo. Wapeperusha habari za wahusu. Nasikia bwana wewe umechumbia kwa fulani. Nani yule binti nampenda. Yule binti nampenda. Hivi unamjua wewe? Yule binti unamjua? Unamjua? Yaani wewe unaangalia uso tu. Yule binti hutamweza. Kwa nini? Anaanza kumpangia sasa vijana ambao wanatembea nao. Kama unasema ni uongo, nenda kaongea na fulani. Nenda kaongea na fulani. Alafu unaanza kuongea na kwambia yule ni uwanja wa kuchezea mpira. Maana kila anayetaka kujifunza hiyo design anakutafuta wewe. Na tena kuna wakati mwingine wanaambiana akasema ukaenda pale ukakataliwa, una mkosi, nenda wakuogeshe. Maana umeshakuwa ni rambaramba wa yani haupiti. Na vitu vijana vijana, alafu sasa nacho tunaanza kuibukia na hizo mbegu. Lakini kwa sababu gani? Ni kwa sababu hatulitii neno. Sasa neno lenyewe utalitiije? Yaani wewe unakuja Jumapili, Bwana Yesu asifiwe, dhambi ni mbaya, wewe tenda dhambi itakufa, ukitoka mlangoni, oh bila hezi. Maana huna kumbukumbu. Huna kumbukumbu yoyote. Na ndio maana tumefika mahali vijana hata na nguvu ya kuomba hatuna. Na cha ajabu hapa tukisema nataka tusimamishe moja moja. Tumuweke mgonjwa hapa. Tuone hapa kama tutabaki na mtu hapa. Kwa sababu gani? Hatuna nguvu ya rohoni. Na hiyo nguvu haiwezi kuja bila kuwa na neno. Ili tuwe na hiyo nguvu lazima neno kwanza liingie ndani yetu. Na hilo neno ndio linatengeneza nguvu. Ndio maana neno hilo likiingia ndani Neno likikaa ndani yako litaleta utii. Ndio maana ni jinsi gani kijana isafishe njia yake. Kwanza moja, uwe na utii. Utii maana yake ni kufuata namna ambavyo mzazi anakuagiza. Ndio maana wengine sasa hivi mmekuwa kabisa ni shida hata kwa wazazi. Wa shida kwa nini? Sasa unakuta mtoto, baba saa 2 yuko nyumbani, mtoto anakuja saa 5, saa 4. Huyo ni nani?
Mtoto.
Huyo mtoto ana utii? Hivi kweli kuna mzazi aliye na mtoto anayesema ni watoto wangu mwe mnakuja saa 5 usiku, watoto wangu mwe mnakuja saa 4? Kawaida mtoto ndio anatakiwa utangulie mapema, hata baba akija akukute wapi?
Nyumbani.
Sasa baba mpaka anakuja anasema hivi, mama fulani, mbona sijamuona fulani, yuko wapi? Yaani naye baba fulani, tuombe Mungu tatusaidia. Maana yake na mama alishakata tamaa kwamba hapa tuna mtoto. Mama, mbona kijana fulani sijamuona, yuko wapi? Bali baba fulani, subira nakuja. Sasa baba anakaa mlangoni na kuchoka kwake kutafuta kariziki, lakini zake mlangoni anakaa. Mtoto wa kiume saa 4 huyu hapa, mtoto wa kike saa 4, mtoto wa kiume saa 4, ila baba amekuja nyumbani saa ngapi? Saa 2. Huyo mtoto kweli ana utii? Hawezi kuwa na utii. Huo utii utatoka wapi na kati hakuna msingi? Kulwa si tulikuwa nayo yule pale kwa anabembeleza watoto wale vijana tulionao sasa. Halafu niwaambie ninyi vijana, hata imetokea hata siku za Jumapili hizi tabia mnazo. Tabia hizi mnazo. Yaani tukiwa bado tunaanza ibada, yani hamna shida. Waimbaji wakiimba wala hamna shida. Jamani, tunasimama kuimba wimbo wa kuabudu, yani kwa ajili ya neno. Na hii milango imekuwa mingi. Kwanza kuna ule mlango vijana kule wanajipanga kule mwisho. Mabinti hapa kwenye huu mlango huku. Sasa niwaambie, sisi tulioko kule madhabahuni, kuna wengine sijui mnakuja na njia za namna gani. Kule chini si wako kunakuwa na vyakula vyakula. Tena mnapiga foleni kabisa, mnaenda na tunawaona. Na mlango ule, maana hakuna mwingine mnapita. Mnapita ule mbele ya ule mlango, mnachoropoka kule chini. Halafu mtakaa huko. Mkisikia kabisa kanani kagita kameanza, ndio mnaanza mnafanyaje?
Nakimbia.
Ukiwa kuja kuangalia kwenye kuanza ibada, wachelewaji ni ninyi hao hao. Hapo mwenyekiti, mfike mahali jamani, mwanze kuondoka kwenye aibu, mwe mnawashughulikia hawa vijana. Hivi ibada tunaanza saa ngapi? Tuseme kwamba ile ya kwanza saa 12:30. Lakini huwa ninaangalia hata kama vijana siku hiyo zamu yenu ni ya saa ni ibada ya pili, saa 3:30 wengine hawafiki. Usione aibu. Na mtu usipomlea kwa namna yoyote hawezi kujitambua. Mfike hatua ndio muwalee inavyostahili. Kwanza Mkristo wa aina yoyote akifika ungamo imeisha, huyo hajasali ibada mpaka ufanye nini? Ufanye ungamo. Sasa unakuta mwimbaji ambaye kabisa wewe ndiwe mwimbaji unayeshirikiana na mchungaji kuendesha ibada, wewe unakuja ungamo imeisha. Hebu fikiria sasa hivi mpaka mtu anakuja wimbo wa kwanza umeanza. Tumeanza ibada, tumeenda ungamo, tumekwenda, tumekwenda, tumekwenda mpaka tunafika kwa kusoma Zaburi, tunafika pale ya kuimba Zaburi. Huyo mwimbaji hajafanyaje?
Hajafika.
Ni saa ngapi? Eh? Wewe unaweza ukakuta wimbo wa kwanza tunauanza kama zaidi ya saa moja. Halafu mwimbaji anakuja amechelewa, na kwa sababu mnakuja hata na Biblia hamna, unakuwa na wewe ukashika kushelewa kama na Biblia. Unafanya visingizio mbele. Haya, Kutoka 20 anza kifungu cha kwanza.
Akanena maneno haya yote akasema, Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Ehe. Mimi. Ehe. Ehe. Ehe.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Hiyo ni amri ya kwanza. Haya, soma amri ya pili, usijifanyie.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano.
Ehe.
Juu mbinguni.
Soma mstari wa 7.
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Soma mstari wa 8.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote.
Soma mstari wa 12.
Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usiitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho.
Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zifanyeje?
Pate kuwa nyingi.
Katika nchi ufanyaye upewa na Bwana Mungu wako.
Pewa na Bwana wako.
Unapokuja sasa hivi umemtii hapo? Zisuzure sasa. Ufanye matengenezo. Usiue. Inawezekana kwa kwenye, inawezekana hamjaua. Ila kama msikiliza, unaweza kusema hujaua, lakini kama ulibeba mimba ukaua, ukatoa mimba, umefanyaje?
Umeua.
Hiyo damu iko juu yako usipotubu mapema. Usiibe. Hamna haja, mtu anaweza kudai mtu hapo. Unajua kuiba nako kuko namna na nyingi. Unaweza ukaiba ili unaweza ukakopesha, usifanyeje? Usiibe. Hiyo yote inadai. Usizini. Huko hapo.
Inadaiwa wewe mbona unacheka sana?
Usiseme nini? Hamna hapa. Hawapo. Sasa katika yote na yote, katika yote na yote, sisi neno la leo linalotuhamasisha sisi kama vijana ni neno lililo katika Zaburi 119 na kifungu cha ngapi? Cha 9.
Cha 9.
Haya tulisome kama
Gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii akilifuata neno lako.
Tena
Ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii akifuata neno lako.
Imebaki ni kazi yako na Mungu wako.
Amen.
Mungu awabariki.
Amina, tunashukuru sana kwa neno zuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wakati wa sadaka sasa. Tunaomba tupate wimbo